Uhuru,
Kazi ya tano.
uhuru
Kazi ya tano.
hapa, uhuru Hamjakuwepo, eh?
Kazi ya tano.
Yote ilikuwa kuhamasisha wananchi kwamba lazima tufanye kazi ili tujenge nchi yetu baada ya kuwa tumeachiwa nchi, si ndio? Wakati huo tulikuwa na maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Tumepigana pigana, eh? Lakini bado ukiangalia nchi hii bado kuna watu hawajui kusoma na kuandika. Kweli uongo?
Kweli.
Lakini bado watu wako wazembe wazembe kwenye maradhi pia. Wenzetu wa afya watatusaidia. Maradhi yale yalikuwepo zamani, yale ya kijingajinga, lakini sasa kuna maradhi ya kujitakia. Mimi sifanyi mazoezi, sitembei, sifanyi nini. Kwa hiyo kasukari kakija ni rahisi sana, si ndio, eh?
Ndio.
Tuzitumie hizi nyakati kukumbushana, sawa eh?
Sawa.
Tutumie hizi nyakati kujitathmini, lakini tutumie hizi nafasi pia kusherekea na kufurahia. Miaka 62 sio midogo, na sisi kama manispaa tunatakiwa kujitathmini. Tangu tumepata halmashauri ya mji mpaka leo tuko manispaa, yapo mambo mazuri tumefanya, yapo mambo mengine tumefeli kisekta, kila idara ijitathmini, lakini lengo letu ni kutoa huduma nzuri kwa wananchi, sawa eh? Leo tuko hapa Sokoine, mwananchi anategemea akija hapa apokelewe na lugha nzuri, apate huduma nzuri, apate dawa. Sasa inasikitisha sana mwananchi akaanza kulalamika, nimeenda pale nesi kanifinya, nimeenda pale daktari kanisukuma, hajanisikiliza, si ndio eh? Na hivyo hivyo kwa idara nyingine, hata kama una cha kumpa, lakini ile customer care tumempokea vizuri, mtu anajisikia vizuri, si ndio eh? Kwa hiyo tubadilike, tuendane na miaka 62 ya uhuru, tutoke kule tulipokuwa, tupige hatua mbele. Tunaelewana eh?
Ndio.
Lakini niwapongeze sana kama halmashauri, tunakwenda vizuri mno, na tunakwenda vizuri kwa sababu kila idara, kila mtu anatekeleza wajibu wake, lakini bado hatujafikia pale tunapotaka. Silewe, tuongeze bidii, tupambane, tuhakikishe ile dhana ya kutoa huduma nzuri tunaifikia kwa 100%. Tunaelewana ndugu zangu? Leo siku yetu ya ni katika siku za kusherehekea uhuru. Kilele ni kesho. Sijajua ratiba ikoje, lakini ratiba itakapotoka kila mtu ashiriki kwa namna atakavyoweza kuona kweli tunauenzi uhuru wetu, uhuru ambao tumeupata bila kumwaga damu, uhuru ambao leo unatufanya sisi Watanzania, yani ni uhuru wa kipekee ambao umetengenezwa kwa namna ya kwamba hatuna makundi ya kikabila wala ya kidini wala ya kikanda, si ndio eh?
Ndio.
Leo mtu anatoka Mtwara anakwenda kuoa Bukoba, si ipo?
Ndio.
Leo umezaliwa Lindi unaenda kufanya kazi Kilimanjaro, si ipo? Eh? Lakini leo wewe mzaliwa Mbeya unawekeza makazi yako Singida. Yaani ni uhuru wa kipekee yake. Ukienda nchi zingine wamekaa kikanda, kikabila, kirangi, sijui kinini. Lakini sisi kwa kweli tuna kila sababu ya kufurahia uhuru wetu, manake ni uhuru wa kikweli, uhuru ambao unatuweka Watanzania kama Watanzania. Leo ukienda mahali uulizi kabila, mara chache sana, labda kama unataka nasaba. Lakini popote ukienda unapokelewa, una